Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Usiku wa leo muda wa saa 7 usiku nimepewa maono kuhusu msanii wa Tanzania. Msanii wa Tanzania anayoitwa Diamond Platnumz. Mungu aliye juu mbinguni amenionyesha Diamond Platnumz anajutia sana na kujiunga na Freemason. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha kwamba Diamond Platnumz anatamani kutubu dhambi zake, anapenda kuokolewa, lakini anashindwa. Mungu aliye juu mbinguni aliniambia kwamba mtazame kwa interview anazofanya kuwa anaongea kwa huzuni sana. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha Diamond Platnumz anapenda kuoa, anapenda kuwa na mke na watoto, lakini kulingana na masharti aliyopewa, kwa sababu anaishi kwa vifungo, timu ya Freemason ilimpatia masharti na hawezi kuyavunja. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha kwamba Diamond Platnumz hana amani, hafurahii maisha yake, ni vile tu vya kujitia moyo ili watu waone ya kwamba anafurahi, lakini ndani mwake anatembea, moyo wake ni vidonda, moyo umeshaoza. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba watumishi wa ukweli tuzidi kumuombea ili waliomfunga washindwe. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba Diamond Platnumz anapenda sana kuokoka, kuokolewa, lakini anashindwa. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba Diamond Platnumz akiokolewa, akiokoka, ana ushuhuda mwingi sana utakayegusa watu wengi. Kumbuka ya kwamba mitume tunayewasoma ndani ya Biblia walifanya mabaya kushinda ya Diamond Platnumz. Hata na sisi tumeokolewa, tulikuwa tumefungwa, tulifanya mabaya sana, tulifanya uchafu sana. Huwezi kusema we ni mtumishi, wewe ni nabii kama hujaokolewa, kama hujapitia changamoto, kama hujafanya mabaya, huwezi kujua jinsi ya kuokolewa. Utawaambia watu umeokolewa kwa mambo gani? Umeokokaje? Ulikuwa ni mtu aina gani? Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba Diamond Platnumz kujiunga na kundi la Freemason ni watu waliomshauri, watu waliomwelekeza ya kwamba ukijiunga utafahamika, ukijiunga utakuwa mtu wa maarufu, utakuwa ni mtu unajulikana, utakuwa tajiri wa hali ya juu. Diamond Platnumz alijiunga na kundi la Freemason kulingana na tamaa, lakini Mungu aliye juu mbinguni amenionyesha anajutia na kujiunga na chama hicho. Sasa nawaomba yoyote anayosikiliza audio hii, naomba muisambaze ili mfikie. Naomba watumishi, manabii, mabishop wa ukweli mahala mlipo, tusaidiane kumwombea. Mjue ya kwamba na sisi tumeokolewa. Na sisi zamani tulikuwa tunaogopa kutubu dhambi zetu, tulikuwa tunaogopa kusema mabaya yetu kwa sababu tulikuwa tumefungwa, lakini kupitia maombi ya watu wengine tumeokolewa. Sasa lazima tuzidi kumwombea. Tunapoomba tumuombee, Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba wenye nguvu wachukue madhaifu ya wale hawana nguvu, ili na wao wapate nguvu, na tuwe tunachukua madhaifu yao tunayaombea. Neno la Mungu linasema tunapoomba tuombeane na tuchukuliane mizigo. Mungu amenionyesha Diamond Platnumz siku atakayeokolewa, siku atakayetubu, ana ushuhuda sana. Haya ndo nilikuwa nayo kwa siku ya leo, Mungu aliyonionyesha kuhusu msanii huo Diamond Platnumz. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kunisaidia kushare na kusaidia kumwombea, Mungu aliye juu mbinguni ambariki.